She's trying to trend. I will not even mention her. That one is a non-factor here. She's a non-factor. When we talk about people, we don't talk about some silly crabs. So msiniambie ni respond to that idiot. I told her, you have to mention me 18 times a month for me to recognize you in one live stream. 18 times. So she has more 17 times to do it, right? Yeah. Huyo apige tu mdomo huko na umalaya chip chip. Mimi siko hapo. Hata nyinyi nikianza kumention watu kama hao, si nitakuwa irrelevant. Yaani nikuwe naweza kumention HannaHannahBenta, ni mention Mwiti, ni mention Nyako, ni mention kina Dula, na bado nijilete kwa chokora. Hiyo msiningojee hapo. Huyo akipiga nduru huyo, mwacheni tu. Aropoko amalize.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
She has paid nothing and we don't even want anything. Nobody is funding anything on this. Sawa? Na ndio maana yake hatuweki YouTube so that sitaki ilete pesa yoyote. Nataka tu ikuwe ni diss track. Ukuwe tu unagongwa nayo hapa TikTok, unagongwa nayo, unasikia. Anyway, I'm playing it for the second time so that we can officially launch it, right? 1, 2, 3, go.
You know, hakuna kitu mbaya kama ujui wewe ni mshamba na kumbe wewe ni
Nikivaa mtashangaa, mtasema hii ni papo.
mama na bado akalilia boy kwa drama. Hey, why you do me like that? Girl, shut up. Akapanua miguu.
Imba hiyo song. Oh, let artist. Let artist. Let artist. Juu nilisema jana na end live watuletee ngoma. Usijifanye mjinga, nitakublock hapa ushenzi time. We, kupaf. Team Purple, we don't give in to shit. Now one thing I'll do, kuna kasichana kalikuwa kanaongea sana. I think she's trying to trend. I will not even mention her. That one is a non-factor here. She's a non-factor. When we talk about people, we don't talk about some silly crabs. So msiniambie ni respond to that idiot. I told her, you have to mention me 18 times a month for me to recognize you in one live stream. 18 times. So she has more 17 times to do it, right? Yeah. Huyo apige tu mdomo huko na umalaya chip chip. Mimi siko hapo. Hata nyinyi nikianza kumention watu kama hao, si nitakuwa irrelevant. Yaani nikuwe naweza kumention HannaHannahBenta, ni mention Mwiti, ni mention Nyako, ni mention kina Dula, na bado nijilete kwa chokora. Hiyo msiningojee hapo. Huyo akipiga nduru huyo, mwacheni tu. Aropoko amalize. Lakini kwa ground nikipatana naye one on one, I promise you habari mtaipata. Si niliwaambia siku nyingine tukipatana na yule mwingine? Na si ilikuwa tusipatane event yoyote. Thank you. LJ ameshikwa. Lakini wacha niwaambie, Lady Jacqueline nini humsumbua? Sasa hivi tunang'ang'ana kwenda kuanza kung'ang'ana tena kumuokoa na ni yeye amejipeleka. You know some shits, wacha nikwambie. Na Don saa ingine utumia akili. The Don King. Saa ingine utumia akili. Yani the Don nimekuambia, yani nilikuambia ukiwa kwa guest, ambia Lady Jacqueline ashuke hapo. Wewe unajifanya ati ukitaka goons nitakuja. You cannot win a battle ya vita kwa wenyewe na uko alone. Lady J ulitoka tu peke yako kule ulikuwa. Unajua Lady J kierere yako, huoni miaka imeenda. Na ukianza kuchapwa chapa makofi huku utakufa haraka. Yaani kwa comment section mpaka Chocolate City alikuwa anamwambia toka huku. Watu wanamwambia toka, tunamtaipia toka huku, toka. Unajua saa zingine kujifanya shujaa ni mbaya. Unajua siku zote ule mtu mkali alienda kwa vita, Na Muoga. Muoga akarudi salama. Ule mkali akapigwa akakufa. Sasa Lady J, you are in their own territory. Alafu nilishangaa ana question ati cousin, sijui cousin ya Diana. You expect Diana, you expect that cousin a sideline Diana. Akakwambia vizuri, enda kwa polisi, ripoti hii kitu. Wewe uko kwa kijiji because of TikTok. You know hii TikTok inaweza fanya mtu kufe. 2018 kama mnakumbuka, kuna mtu alifanyanga TV kwa Facebook. Akaweka karatasi hivi hivi, akajifunika na karatasi because of views and likes, akaambiwa weka weka, dakika ya mwisho alivuta hivi. Ni huyo tulimpoteza. Hii TikTok hii itaweza kuja kutuua because of side shows na show offs na kujionesha wewe. Ukipata 1.4 viewers unaona kama hawa viewers wako kwa ground because wana comment, because wana comment, because people are commenting and you feel like you are now the superhero. Wanakuambia piga yeye ngumi, wanakuambia piga yeye teke, wanakuambia choma, wanakuambia fanya hivi. You don't react, you don't reason. Huna backup plan. Unajua ukiamua kwenda mahali, make sure you have a backup plan. Make sure when you are attacking there is somebody mwenye ako kwa hiyo ground atasimama na wewe. You don't just wake up in the morning, peleka kifua yako hivi kama ya bata, ufike kwa ground ya wenyewe uanze kisirani. Lady J, right now utaanza kusema Peter Kioi is being a bad friend because hataki kusimama na. Nitasimama na wewe kama mwenyewe unajiangusha. Ushaiona mwenda wazimu mwenyewe anaenda kwa wenyewe na panga? Hata wazimu aendagi na panga kwa wenyewe. Acha nikwambie ukweli. Lady J, nani alikutoa penye ulikuwa? Diana Rose is not in Kenya. Yeye hata sasa yake kutumania goons hawezi jua, hawezi substantiate ukasema ni yeye. Amesema naonea the Don. Kwa maana mimi ati si Diana alienda kwao pia. Sawa, Diana alienda kwao akiwa wapi? Mnashindana na mtu mwenye hayuko kwa ground. Si ungeamuka ukate tiketi uende US. Ufike hapo. Mimi Lady J, I will not stand with you kwa mchango. Kama kuna energy yoyote unahitaji, niitishe as Peter Kioi, not as Team MVP, because Team MVP hakuna kitu watafanya. Trust you me. These TikTokers nowadays hawataki nini? These TikTokers hawataki ujinga sahi. They don't need nonsense. They don't need nonsense. Sahi wewe unapatia sahi Diana another mileage. You are giving Diana another mileage. Sisi tunajaribu kukupatia backup huku left, right, center, lakini wewe unataka kujipeleka kwa moto. Sasa surely, hebu niulize advisors wa Lady Jacqueline. Nani alimuadvise aende huko? What if TikToker says that this is a planned thing? Wakikuharibia properties zako. Wakikuharibia properties zako. Lady J, uko peke yako kwa msitu. Unaweza enda ushindane na polisi, ushinde na polisi. Lakini jioni uko peke yako kwa nyumba, ukipiga nduru watu wakikuvamia, utakuwa na nani? Hauna security. Hauna security, uko peke yako, unajua peke uko na mtoto mdogo, haujali hata ule mtoto wako mwenye ako hapo umeachia nani? Hata saa hii Korola ako na nani? Ako na nani? Hata ukitaka saa hii backup ya Kioi, Kioi cannot do anything alone. Don't be lied. Hata saa hii nikuje kwa ground, nikuje nitafanya nini? Because already uko kwa mikono ya polisi ya maraia. Nitafanya nini? Useme oi, nisaidieni, Peter Kioi, nisaidie. Nitakusaidia na hao viewers hawezi kuja kwa ground. These people, most of them are watching from abroad. Most of them are watching from abroad. Wakieka nini? Wakieka earphones ama wakieka pods. Wakifanya kazi zao. Wakimaliza wanafunga TikTok, wanaenda kuwa busy. Why? Lady J, who is Who is advising you? Lady J, the other day umeungana na Diana Rose. Diana Rose akakuweka tu kwa mtego ukiona. I told you Diana has no friend. Diana has, and I told you, remember the 48 laws of power. You bring your enemy close to you as a friend so that you can hit them. You crush them completely. Law number 15. But Lady Jacqueline, unataka kujiona so superior. Mpaka unasema ati unaenda unanunua soda na pay bill huko sijui, oh, nilipieni soda. Ukiche a winner everywhere. Lady Jacqueline, moto ya simu ikiisha ujue TikTokers hawatakuona. Bundles zako zikikwama ujue hatutakuona. Simu yako ikipasuka ujue hatutakuona. You will be suffering alone. Hii ni ile inaitwa unafurahisha umati, unaumia peke yako. Who took you there? Lady J, jamani. Oh, ndaanza kuwa blackmail. Unajua Lady J aliyesimama na wewe, sikatai umesimama na mimi. But who took you there? Who took you there? You know the Bible is very clear. It says that a wise person will see danger na atoke. But a fool will see problems and approach the problems. Guy, who are you proving a point to? Yaani TikTok imekufikisha hapo. TikTok imekufikisha hapo. Hii TikTok yenye inafanya mtu anachukua gari ya loan ya 5 million, 7 million inamshinda, inaokotwa tena akiwasha alipa nusu nusu. Hii TikTok yenye inatoa mtu kutoka Utawala aende Kileleshwa, kasusuka naisha bei. Alafu unashindwa kuishi maisha mzuri. Hii TikTok ambayo inafanya unachomewa nyumba. Hii TikTok ambayo inafanya unakosa kujua. Hii TikTok. Hii TikTok. Wacha nikuambie kitu. Wacha nikuambie kitu. Lady Jacqueline. TikTok has turned to be another world.
Nakuja kulala.
Wanakuchocha, wanakuzika, wanakusahau. The only person who can mourn for you or who can mourn you forever is the person who mwenye alikubeba kwa tumbo. Wacha kufurahisha wanadamu. Wacha kufurahisha wanadamu. Lady Jacqueline, stop entertaining and ai! TikTok hii wanakupatia coins, unakufa unashindwa ku withdraw. Hii TikTok wanakuwekea pesa kwa M-Pesa, unaenda pahali wanakuwekea sumu. Hii TikTok hii. This social media. Thank you, baby. I love you, baby.
Thank love you, Daddy.
Thank you. Hii TikTok ambaye unapatana na TikTok. Let this be the last, Lady Jacqueline. For real, for real, for real.
Hii ya kujipiga kifua, I am the most viewed, I am the most, I am the most, I am the most, I am the most, I am the most. Please, it is not like that. It is not, it is not. Hii. We furahisha tu wanadamu. Let me tell you today, TikTok has no rank. If TikTok had a rank, haungebaniwa account. If TikTok had a rank, ingekuwa inakupatia badge unatembea nayo hivi umeibeba. If TikTok had a rank, ingekuwa inakupatia kikombe umeshinda kwa kupigana kelele. Hii TikTok ingekuwa na rank, ungekuwa umepatiwa mawe kama inspector na chief inspector na wengine. Hii TikTok, I am telling you, there is nothing like queen and king of TikTok. It has nothing. It is just an app like a bank app. Only that the bank app haitupatii live streams. Wacha kufurahishwa na our viewers. Most of them, they cheer you up to see the end result. And after the aftermath, they quit. Unafikiri ni watu wengi, unafikiri ni watu wangapi wako na likes mingi, viewers wengi, wako na followers wengi na wafungui live? Stop it.
Kwani nini?
You want to watch? TikTok. It has an issue. TikTok has a problem.
The thing haina network.
You have to work very smart. Haya, imagine I'm so much. Hata kwenda kusaidia niko na chai yako pia Peter. Enda kunywa na watu wa kwenu. Umesikia? Enda kunywa na watu wa kwenu na uwasavie na vikombe kubwa kubwa. Kino wewe. Do you think kuna mtu ananitishia mimi TikTok ati wameserve chai yangu? Uko na wazimu nyinyi? 10 years down the line in the internet and you still think I fear the internet? Hata nimefanya nitukane mtoto akiwa hapa. Nimeacha. Acheni kuni advise sasa kutoka hapo. I hate seeing people wakifanya vituko alafu unataka I feel so much empathy for someone mwenye afikirii maisha yake. Teddy, ungekuwa busy kuenda kwa shamba yako. Ungekuwa busy. We know very well some of us are very strong wakiface camera, wakitoka hapo wanalia, wanakonda. Nimeona mpaka mna address police. You are proving a point. Wow. Unatusitu huyo polisi manake unamuona kwa screen. Wacha ufike kwa ground. Wakukanyage vizuri kitambo uende ukasema haki yangu macho moja imeng'oka nje. Haki yako itachukua another 100 years. TikTok trends mbwa hii. Walai hii comment section usipokuwa strong, usipokuwa wise, watakuweka kwa moto. Wanakuambia enda. We are with you. Guys, we are with you. Where? Somebody typing I'm with you. Ako Turkey. Someone typing I am with you. Ako UK. Someone typing I'm with you. Ako Gulf Nation. Someone typing with you. Ako utawala kama mimi.
Na wewe uko peke yako na uko kwa ground. The Don King, umesema it's 1 hour drive to where Lady J is because unapeleka goons. Peleka sasa nione. Peleka hao goons. So wewe The Don ulikuwa upigwa kwa mazishi. Ukiwa unajifanya bonza wasindi. Si ilibidi umekunja mkia? Kama hiyo ni mazishi tu, na saa hii ukienda hapo mtachomwa wote. Hamkumbuki kuna vijana wanne walichomwa kwa mazishi? Na walikuwa tu suspected and they had nothing. Hawakuwa na any agenda. Na The Don, nimekuona ukipanda panda live stream za wenyewe kushinda kuadvise watu, kuwaambia, kuwapiganisha, kufanya hivi. That is not the way to trend. The Don, trend wisely. Do anything for clout, yes, but trust you me, the clout can dig you a ditch and you get in there and they close it. Na hakuna siku watakukumbuka. Niambieni makumbusho ya mtu mwenye alikufa TikTok mwenye mnamkumbuka ati mtaenda kila siku mumkumbushe. Mumwambie, oh, we love you. We love you where? Some of you love you on the screen. Kwa ground wanaweza kukuwekea sumu, lakini hawasikii, wakiambiwa hawasikii. That's why I better stay here, nikae kwa nyumba nikunywa chang'aa zangu.
I love you.
I love you baby. Unaweza kaa, afadhali ukae peke yako, uzunguke mitaa huku utawala kama line za Airtel ama ng'ombe zetu za Kimasai huku. Unaungana na mtu anajifanya rafiki, kumbe yeye ndio mnafiki. The enemy is always too close to you. And the enemy is that person that tells you I love you, or who nani, a stranger. A stranger telling you I love you every minute. There are a lot of loves. I love you because nakupeleka butchery. Hata ng'ombe ukitaka kuichinja vizuri na ipate bei mzuri lazima uilishe nyasi. You should know who are people here. Wewe unajifanya tu hapo unapendwa. Unajifanya unapendwa. Wewe jifanye tu unapendwa kwa hii TikTok. Oh, they love me. I am the most viewed for what? What are they viewing you for? Always mahali kuna fracas ndio watu wanakuanga wamejaa. Kwa matanga watu huenda na hivi. Juu wanataka kuona drama na wanataka kukuona ukienda kwa shimo. Unafikiri watakaa hapo siku 7 wakiomboleza, wakimaliza wanakojelea kaburi yako. Alafu wanakunywa chang'aa hapo, wanasema let's cheers for him. He was our dearest. Tot. Cheers. Cheers for him. He has gone legend. Thank you. Ndio wakupost kila mahali. Kaa kwako. Tunga sheria za kwako. Wacha kuprove points. Hii TikTok inafanyanga mtu anaendea gari alone, anaenda kuishi huko mahali hawezi afford. Unakuta yeye anataka oh, akiona leo huyu ako na hii, kesho huyu ako na hii, yeye anataka kuwa hapo. Instead ya wewe kusema hapa chini ya mti ndio kwangu, wacha nifurahie. Mimi sina kitu leo, niko na mayai moja na kupika ugali nilale ama nikule na chumvi. Mungu nisaidie. Mimi si lazima niende nikavae dress mzuri kwa sababu fulani ako nayo, hata mimi Mungu atanifikishia hiyo siku nitavaa. Be simple, be you, be real. Don't prove points to people. Oh, nimetukanwa leo, nawekwa, wacha niende nika prove point siwekwi. Tulia, wekwa pole pole, relax. Tulia hapo mahali wamekupanga. Always give them what you want them to see. Don't give people what they want. Give them what you want. At the end of the day, hakuna marking scheme. Hakuna marks utawekewa. Everybody has their own life. Na utaniambia utakuwa unaenda unafanya fracas because there is somebody there mwenye ana work hard kupata hiyo pesa yake ndio aje akutoe nayo. Hutaniambia utakuwa because unapendwa TikTok, una cause drama, upigwe, uanze kuinua kamera. Hutaniambia utakuwa unaenda unafanya vituko, unafanyia wananchi vituko kwa sababu kuna TikTok. Some people don't even know TikTok. Hawajui. Na those who know, they don't. There are people who live kwa pseudo. Pseudo tu.
Kwa sababu gani? They don't want even to be seen or to be heard or to be known. But most of us, those who have nothing, are the ones who always want to be on cameras, who wants to be everywhere, in every show. They must show up, even if hawana, lazima wakuwe tu hapo, even if wanataka tu kujulikana. I am telling you, it is going to prove a point to them, not to you. Hakuna cheo utapewa after umewin battles za TikTok. No, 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 no. No, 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 no. Na tena watu wa internet leo wako na wewe, fanya kitu kidogo makosa, wanaanguka na wewe. If they are truly in love with you, they will stand with you even when you are wrong. But when you are wrong, they hit you very hard, wanakutusi vizuri, wanakukumbusha kila kitu uliifanya, alafu wanakuachia hapo. Wewe unaendelea kuwa hurting. You are wrong. First of all, you going to someone's place or to people's places inaitwa trespass. Iko kwa constitution. Ungenotify watu, ingekuwa na iko siku hizi kuna mpaka nyumba 10. Not maji, kazini yako ni ABCD, kazini yako ni tunakwambia toka hapo. Nikakuuliza swali kwa comment section. Ako busy, alafu unachungulia simu unasema ni ana kuchat. She's a bad person. Anakwambia ah. Public place where? Lady Jacqueline, ubaya ya Lady Jacqueline kuna kitu imemuingia kwa kichwa na lazima mumtoe. Lady Jacqueline thinks she's a celebrity, not knowing celebrities nowadays ni kitu unafanya ndio inakuwa celebrated, not because of views, likes or followers. It is what you do that makes you a celebrity. We have a lot of celebrities in the comment section. How do we have talk about? Then you are most viewed. Okay, sawa. You are most viewed, so what? Na nimesikia watu wakitukana tukana, sijui kuna platform ndogo ndogo na kubwa kubwa, hakuna. Those platforms that you call them small are the platform. I wish that uachiliwe, uachiliwe. I wish that you be well. I wish that you get a sober mind and God gives you wisdom on handling the issues. Wacha kufurahisha watu wa TikTok. If kuna mtu ungefaa kufurahisha kwa hii dunia, furahisha watoto wako na familia yako. If uko na project Kenya, fanya hiyo project yako bila drama. Tracks. Nataka kuambia she's not part and parcel of it. She does not even know how and where it is coming from. I, Peter Kioi, knows the source and I am the one producing them, na hakuna mahali ambaye amehusika. Wacha niseme wazi. Kuna watu wanapenda kutrend na vitu za ujinga sana. Ati sasa juu unaona diss track ndio hii inaenda viral, unataka kujiingiza hapo ndani. If Bosskhan himself ilimpata tu na akaflow na rhythm. Sasa wewe unataka kuniambia ulihusika wapi? Hata Bosskhan mwenyewe hajui, alishangaa tu. Wewe yeye alitajwa ndani. Wewe unataka kujifanya hapo so inge iko race wewe. Nilikwambia wewe you are the only Masai mwenye amepeleka ujinga yetu yote akakusanya akaconsume akapeleka huko US. So inge iko race, jiwatch wewe. Unaweza kulipa diss track wewe na wewe mwenyewe unajiuza na $50. So inge, I don't say that you have never helped me, but do not get into issues zenye hazikuhusu. Hazikuhusu. And I am doing them because I loved what I'm doing. Yeah. You attack me, I go, tunaenda studio tunakuja. Ametuma 70K, ati bado 130. Mwambieni atoe transaction moja aoneshe alitumia nani. Mwambieni toa transaction moja hivi ametumia nani hiyo pesa. Because my phone is here. Aseme tu alitumia nani na alikuwa anamtumia ya nini. So ingekores pia wewe uko na kichwa mbaya sana. Do you even know kama ungekuwa unalipa hiyo 70K na nilikuwa mwambie akome, hakuna ati version ya Chupi Kitenge. Yeye hata hajui kitoka. Punguza volume. Nataka punye ana ball.
Wewe mimi sitaki kujiongezea mashida bana. Mimi niko sawa penye niko. Velo imeisha. Velo imeisha.
Gani?
Kapunya amesema ako 2 months pregnant. Kwa akili. People are pregnant on their kwa akili yao. Kapunya kwa sasa kitu hiyo tu haiwezi beba mimba. Yaani inakosa wala siku mbili napata ipike hii kwa damu mtoto atoke. Joy, leta wako akwe mwingine. Niko na kindergarten school. Mimi naekanga velo 4-3. 4-3. Aibu mimba na mashavu. Kweli amesema ako 3 months pregnant. Wow. Wow. Kumbe sikuwa najua. Sikuwa najua. Keke hivyo. Nyinyi endeni pale, iko pale, iko hapo kwa nini yangu, kwa profile yangu ukiscroll kuna videos ziko hapo. Kuna ngoma. Kuna ngoma hapo. This track ziko hapo mingi sana. We are planning to release a whole album. So that mtukome. Unajua, let me tell you, if I'm lying, you will tell me I'm lying. The only way you can respond to me ukiona nimekuaddress kwa ngoma is you too to produce a diss track. Ama a diss track is responded by a diss track. Ama nadanganya? So if nimekureleasia moja, unafaa urelease ingine. Hiyo hiyo ya ku counter attack yangu. So ukifungua live uongee about the diss track, bado huja respond. We want you to respond through a diss track. Sawa? Sawa. Kama utoi, ujue hata uongee maneno 10,000. Sawa? Bado nataka kuona moja. Umesema una bahati hujaweka YouTube kasema huko. Mimi siweki gongo, siweki yeyote YouTube. Hakuna mahali naweka YouTube. Mimi naweka hapo kwa TikTok. And I have a reason sitaki iende YouTube. Haiendi YouTube. Mimi sitaki iende YouTube. Hatuweki YouTube. Those who have sixth sense watajua tu ni kwa nini nimesema sitaki iende YouTube. Nataka ikae hapa TikTok. Ikae hapa hapa TikTok, hapa TikTok. Voice yenye yako tunajaribu kutafuta nini? Pida advice wa baba wa majuu acha kuchezea. Siweki. So Samir, I have released a diss track for you. Sawa? Mimi nataka utea yako. Counter attack me now. Hiyo maneno yote umeongea usiku. Na naomba bloggers na wengine msiweke YouTube because kuna usiweke YouTube.
Kuna
Usiweke YouTube. Tunataka ikae hapa TikTok. Wacha tupambane hapa TikTok. Tupambane wote hapa TikTok.
mimi naochi na yeye.
Okay. Soma tu comment yangu. Nimesoma Caroline yako. Okay, acha sasa nianze kupandisha hawa watu pia. Kuna watu pia wako na kasende tu kwa hii comment section wanataka tu kuanza kuniongelesha. Na advisors wa Lady Jacqueline, tukianza na The Don. Unajua nilichoka kutusi The Don. Nilichoka. The Don, endeni mumwambie. Mwambieni advice Diana nani Lady Diana amesema amefunga YouTube na kumbe hata hujaweka. Mimi hakuna, niko na YouTube mimi. Hakuna YouTube channel mimi niko nayo. I've never had a YouTube channel. YouTube channel. For what? Niweke nini huko na sina content? Habari yako Kate Francis?
Poa sana Peter, uko aje?
Niambie.
Jana nilipita live ya hao watu. Wameongea vibaya karibu hata ningekuwa tuna namba ningekuambia uingie hata wa pesa topa saa hizo saa hizo.
Okay, nimewapatia through wimbo. Uko na bwana?
Zii.
Tafuta bwana. Achana na energy ambaye kuhusu. Selenash.
Ni aje Peter?
Poa.
Pia niko poa.
Sijakuuliza. Supergirl.
Peter sasa.
Fit sana.
Haki tunapanda unatuangusha kama maembe na tunataka kujua dancing nini vile tuna dance.
Unajua kudansa ama unadansi kwa akili?
Najua kudance.
Fungua kamera uanze kudance.
Please niko siwezi fungua Peter.
Sawa. Najua tu ni miguu naweza fungua. Melanie.
Niaje Peter?
Poa sana.
Mi nimeanguka hapa nimeumia.
Umeumia wapi?
Nimeumia mdomo, nilikuwa napanda hapa kwa cabinet kutoa kitu.
Sawa. Kiss hiyo cabinet ni kama inakupenda. Habari yako Naliak? Naliak, tafuta style ya kupiga picha. Acha kushinda kupiga picha kwa manyasi kama ng'ombe. Chantel,
Mhm.
sema.
Mambo.
Poa.
Peter mambo.
Salamu ni moja.
Peter mambo.
Salamu ni moja.
Kwaje?
Vile unaniona tu. Magi Mash.
Hadi cheza ile game.
Hello.
Hai, Peter ni aje?
Wait.
Usituangushe sasa. Uko aje? Tulikuwa tunataka tu kujua venye uko.
Salamu ni moja. Na unaniona niko live na niko heavy sana.
Niko hapa na ngoja chai.
Nenda pikia bwana yako. Jane Angel.
Sasa Peter,
Sema. Poa.
hata mimi niko poa, nilikuwa tunakusalimia.
Sawa. Salamu zimefika.
Daddy, ufanyie hii kitabu nivalishe huyu nguo.
Yes, baby.
Hii kitabu hivi.
Bado hujakuwa na enough coins.
Eh?
Bado hujakuwa na enough coins for that. First you need to play other more games ndio uweze kunini. Sawa? Find more games to play.
Sawa. Chagua hiyo nikiingilia kuchemsha keki.
Peter sasa,
Niko fit.
naweza kuja kuwa house girl.
Ya unaweza kuja kuwa
Utalipa ngapi?
according na kazi yako.
Hai, mi nataka kuanzia 25K.
Okay. Hakuna shida. Lakini kwa alphabetical order K ni ngapi? Ukisema A B C D, K ni ngapi? Madam, nakuuliza swali. Kwa alphabetical order K ni ngapi?
Moja.
Zikifika 25 ukuje useme. Kila cyber.
Ita
Yes.
aje?
Poa.
Ah, hiyo ni poa basi.
Uko na bibi na watoto?
Eh, si ni follow back.
Uko na bibi na watoto?
Eh.
Uko kazini saa hii?
Eh,
Wapi?
Kitui.
Sawa. Kaa huko ndakupea kazi ya kuoka.
Usiangushe.
Nisikuangushe, kwani unafikiria hapo juu umewekwa na glue? Nisikuangushe. Nakaa na mwanaume mwenzako kwa guest kufanya nini? Sanche.
Yes, sasa
Poa.
nilikuwa nakusalimia.
Hai, huko chini nafasi imejaa ya salamu.
I'm sorry.
What are you sorry for?
Like I just wanted to say hi.
Mimi hii live mimi natakanga magaidi. Wewe soft soft shuka chini. Kwa nini unafinyika kama mahindi changa? Nataka nikuhit na nihit, tunaangushana. Hati I'm sorry, unaanza kusema sorry for nothing. Wewe leader captain.
Peter ni aje?
Poa.
Uko fiti eh? Kuna kazi nataka nikutafuta lakini nakutafuta inbox.
Salamu ni moja. Kuja tupatane huko inbox. Ndio utajua ujui. Kuja tu tupatane huko inbox. Tutapatana tu mimi na wewe. Kuja hiyo inbox. Juu niko hapa. Tutapatana tu mimi na wewe. Na wanawake mwache kutuma hizo vitu mnanitumia inbox. Ladies, mwache kutuma hizo vitu.
Yes, I'm clean.
Baby love. Just because yanikangi wanawake. So upokee simu ya mubaba na hata labda leo hauna kitu. Eh? Eh? Pokea tu simu ya mdosi. Aenda akakwambia uiname kama kilema. Kuna style zingine wababa wanawafanyia wenyewe mnalipia hizo pesa. I cannot blame a girl with a mubaba. They really go through a lot. Kuna kitu nataka nikutumie. Inbox iko wazi. I pity the girls. Ukiona wanawake wanakuwa na wababa, they are going through a lot. You just don't joke with them. Sonia, na siwezi taka kuona ukilala njaa. This lady, let me tell you, ukini text inbox, ukiwa na shida, she reads the message, tells me, jua tu nafanya hivi, jua tu na hata watu wengi hapa behind the tent, we have done a lot. Ni kwa sababu yake. Nakunywa concoction.
Ginger lemon tea.
Ginger, lemon and
Ginger lemon tea.
yeah, I trust you. Hata kama ungekuwa umetengeneza nini, sina kunywa tu.
Ginger, garlic na lemon.
Ginger, garlic na lemon. Sawa. Hizo vitu hata umasaini hakuna, lakini siwacha nikunywe. Siwacha nikunywe tu. Bora amesema itaniponya. Sasa usiku nikilala naamkanga asubuhi nimepakwa hizi vitu hizi huku nimepakwa makeup.
Kianga mayai kama umebaka.
Nipatie mayai nikilala.
Na si unafunguanga mdomo.
Si bora imetoka kwako. Imagine ukilala unapatiwa mayai. Pa!
You're a princess. You can't play in the sand with a dress.
Wanasema wako na shida mahali. Tulisema after 3 months ndio nitarudi kwa michango. Sasa it's about us. Please give us that time. Ama hapo nimekosea? Akitengeneza sumu utakunywa tu, hawezi kubali kuua mume. Abaki mjane. Kwa hiyo siku hizi Peter uko wapi? Kwangu nimerelax na familia. Nimewekea nani cartoon? Tuko na mtoto. In fact tuko na watoto.
Sweetie, princesses don't eat like that.
Angalia Mini Kirubi ndio huyo ameleta wazimu hapa chini. Mini Kirubi wewe. Na wacha nisikuchambe, mimi sina shida na wewe. Wewe watu ni wangu. Ama ni wako? Bibi Arafu. Mnataka kuwaroga? Mnataka kuroga watoto? Mniache hivyo hivyo. You see what I'm bringing online. Nimeteseka man. Nimeteseka. We, huku nje. Peter unajua Kimasai. I am a Masai in fact. Eh?
Chilikatok mbali
Gani hiyo? Gani?
Hii.
Hii hapa. Kesho utapata sawa? Si sawa? Sasa relax.
My bad.
Peter umetoka mbali wakati wa kina Bena. Chris pia Mungu ampe the right one lazima. Peter uko na bro anaitwa Suyanka. Sina bro anaitwa Suyanka. I have a mimi nimefanana na my uncles, lakini tuko na mmoja anaitwa Sayanka. Niko na Sayanka, niko na Lenana, niko na Kasaine na niko na Leshan Jacob Kioi. Kuna mwingine ako hiyo Germany.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.